Changamoto nazokumbana nazo kwenye hii stendi, moja ni haya mashimo yaliyoko stendi kwa sababu ya kukata springi za magari. Stendi inatakiwa ikarabatiwe kwa sababu ushuru tunalipia. Tulikuwa tunaomba uongozi husika waweze kushughulikia hii hali ya mashimo haya. Cha pili, barabarani naye hali si nzuri kwa sababu barabara yote ni mashimo. Mara nyingi tunapata uchakavu wa mara kwa mara. Unaweza kutengeneza leo taa, kesho narudi hapa zile taa za gari zimezima, zimepata shoti kwa sababu ya miundombinu mbovu. Unajikuta sasa lazima kidogo miundombinu ikiwa nzuri, hata ukikarabati gari kidogo inakuwa na nafuu. Maanake mara nyingi tunapata changamoto tunapokutana hata na maskari, anakwambia washa taa, wewe unajua taa zako zinawaka, lakini unakuta hazipo. Yote ni sababisho na nini? Miundombinu ambazo sio nzuri na si rafiki kwa kweli kwa magari yetu, kwa sababu magari yanapata uchakavu wa bodi. La tatu, pia tulikuwa tunajaribu kuomba kwa sababu stendi hii kidogo panakuwa ni ndogo, na kuna kipindi tulichangishwa stendi mpya ambayo tulilipa 5,000 5,000. Ile stendi mpya hatuioni mpaka leo, kwa sababu ile stendi mpya walisema tunahama kule, huu uwanja ni wa soko. Sasa kwa uongozi wa serikali hatujui unamuuliza nani. Hela tumechanga stendi nzima 5,000 5,000, watu walipitishwa donation, lakini hatujaona matokeo. Kwa hiyo tunaomba uongozi husika waweze kutusaidia kwa swala hili. Kweli stendi hii ni ndogo, hata kupaki magari kipindi cha mvua ni ndogo.
Na.
Mchango tuliweza kushiriki, maanake tuliweza kuchangishwa stendi nzima, kila mhusika mwenye gari lazima utoe 5,000, tumelipa. Wakasema tunanunua stendi nyingine, ile eneo tunanunua kutoka kwa mtu binafsi ili tuweze kuhamisha stendi yetu, lakini hela tumechanga, hatujaona matokeo mpaka hapa sasa hivi ninapozungumza.
Changamoto namba moja ambayo tunakutana nayo kuhusu swala la barabara. Kama barabara zetu za mitaa kutoka hapa unakuta unapita mitaani huko barabara bado ni chafu, zinahitaji kurekebishwa. Changamoto namba mbili kwa hapa wilaya yetu ya Mbulu ambayo tulionayo ni kuhusu swala la mafuta. Tuna changamoto kubwa sana kuhusu mafuta. Sheli wiki hii itakuwa ina mafuta, wiki ijayo haina mafuta. Tutateseka kupata mafuta, tutahangaika. Unakuta umechukua chombo cha bosi cha mkataba, unakumbana na changamoto ambayo huna mafuta, unashindwa kufanya kazi, na yule bosi watakuwa umrejeshee hela yake kwa wakati, hawezi kukuelewa katika hilo. Kwa pia tungeboreshewa swala la mafuta, sheli ziwe na mafuta kwa wakati, mafuta yapatikane. Hapo pia ni jambo moja hapo ambalo tutakuwa kwa wilaya yetu ya Mbulu, maafisa usafirishaji wa Mbulu tutashukuru sana katika hilo swala, kwa sababu kama mafuta yapo, alafu wateja wetu pia tukiwaelewesha kwamba bei ya mafuta imebadilika, pia tunapenda pia wateja wetu wangetuelewa, kwa sababu mimi natamani nipate nimpeleke yule mteja afike kwa wakati. Mpaka sasa hivi tuna sheli tatu, mbili zitasuasua, zitaleta una mwezi huu utakuta wiki moja tu na zina mafuta. Sheli moja tu ndio ambayo inaweza ikatusaidia, ambayo ndio inatusaidia sasa hivi inatutunza, ambayo tunapambana nayo, na ndio sheli ambayo inaweza kutulisha. Langu kuu kwa serikali kwa sasa hivi, ambalo kitu ambacho nachokiomba kwa serikali ituboreshee kama sisi maafisa usafirishaji. Kama sasa hivi kama hapa wilaya ya Mbulu asilimia kubwa hamna daladala. Daladala hamna. Kwa hiyo unakuta abiria wanakuja wawili, utampakia yule abiria, atahitaji kumbeba na mwenzake kutokana na kipato alicho nacho. Kwa hiyo sasa ukimwambia kwamba mshikaki hatuwezi kubeba, maana pia na maskari wanatukamata kuhusu mshikaki. Kwa hiyo pia wangetulegezea kuhusu mshikaki, tubebe abiria wawili. Kama mimi driver nitavaa helmet yangu nikabeba abiria wawili. Serikali tuangalie katika hilo swala kwamba kama tunaweza tukabeba mshikaki, turuhusu tubebe mshikaki wa watu wawili.